Mungu wetu ni mwema tena ni mwaminifu mno kwa majira na nyakati. Siku zote amebaki Mungu asiyeweza kufananishwa. Anatufahamu toka mwanzo na hata mwisho wetu. Siku zote nasema hivi katika ndimi za baraka mno, kitengo kizuri kitakachokubariki sana. Jua na mwezi vina nuru, na siku zote jua na mwezi havibishani katika sehemu ya kazi. Nasema nini? Jua hufanya kazi wakati wa mchana, na wakati wa usiku mwezi hufanya kazi, na vyote havibishani, vinawachiana muda na wakati, na kila wakati unapofika wa muda mwingine, mafanikio yake huonekana na mwanga wake huonekana. Siku zote unapotazama kijiko, kijiko ndicho kinachoweza chota supu, lakini hakijui na hakiwezi kufahamu utamu wa supu hata kidogo, maana hakijui ladha yake. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba Mungu yupo nawe na uendako utafaulu. Katika ndimi za baraka, ile chochote ufanyacho uweze ukifanya katika bidii na nguvu, maana ndicho unachokifahamu. Hapo ndipo palipo na mafanikio yako na baraka zako tele zinatoka hapo. Usihofu wakati mwingine na kuwa na shaka. Amini ya kwamba naifanya kazi hii kwa bidii, kwa upendo, maana naifahamu. Hapo ndipo palipo na fursa na ukweli, maana kwa ubora wa kazi yangu naweza kufanikiwa niingiako tena nitokapo. Nasema nini? Unaweza inuka tena hata wakati unaweza kuwa ulikuwa chini. So usiangalie jinsi ulivyoanguka jana ukagaagaa chini ukasema basi ni kama tulifika mwisho, hatutaanza mwanzo. Fahamu jambo hili ya kwamba katika mwanguko huo kuna kusimama tena. Usiwatazame waliokuona waliokianguka wakasema huu hataweza inuka tena. Tunatamka tamko katika ndimi za baraka ya kwamba lazima kufanikiwa kwako kuko na utafanikiwa siku hiyo itakapofika. Usiangalie mwanzo wa mwanguko, bali angalia mwanzo wa kuanguka. Unaposimama kuna mwisho wa kuendelea. Usisahau siku moja wale waliokushika mkono wakati ulikuwa unapambana kupanda mlima. Mlima ule uliopanda, kuna watu waliokushika na ukapanda nao. Siku moja, mmoja wa watumishi wa Mungu akasema, upandapo juu ya mti unahitaji mtu atakaye kusukuma ukaupande mti ule. Basi ufikapo juu na kuyaona matunda yaliyo juu ya mti ule, kumbuka kuna watu waliokusukuma wako chini, wanahitaji pia nao warushie mawili matatu, ili nao siku yao ikaweze kuwa nzuri tena, wakawa na siku ya kupendeza. Kama unataka kufanikiwa siku zote, usiogope kupitia kwenye moto. Usiogope kupitia mahali pana joto. Moto unaweza iosha dhahabu ikawa safi tena nzuri. Kupitia kwa moto kutakusaidia kufaulu. Majaribu yajapo mbele yako yasikufanye ukaona ni kama mbele umekwama. Una Mungu atakaye kusaidia uendako mbele. Nasema nini? Hasara ijapo kwako haimaanishi maisha yamekwisha. Amini ya kwamba ukubwa wa maisha yako yana kesho. Na siku zote hasara utakuwa naye kubwa milele ni kukosa kuwa na imani. Amini Mungu yupo. Aliyewafanikisha wanaofanikiwa wale, hata nao atakufanikisha. Katika imani yote yanawezekana. Walio na vitu waliamini siku moja watavipokea, na ndivyo walivyovipokea. Pia nawe uwe na imani. Usiogope kuwa peke yako siku zote, maana kuna marafiki wengine, jitenge nao. Hata afadhali kubaki peke yako kuliko kuwa na watu watakayeivunja imani yako, vunja matokeo mazuri ulionayo, kukutoa katika mwelekeo. Wawache watu wale, wewe ambatana na Mungu anayekusaidia kusonga mbele. Ukibaki peke yako, hata jua liko peke yake angani, lakini linawasha mwangaza mkubwa duniani. Baki peke yako na ushindi utaupata. Nasema nini? Hata wakati mwingine usiogope kuwa gizani, maana hata pale gizani nyota hupata nafasi ya kutoa mwanga wake. Ndani ya giza kuna mwanga na Mungu atakusaidia, nyota yako itaangaza. Katika kipindi hiki cha Mwanga wa Baraka, tunasema hivi katika nukuu na mambo mazuri katika ndimi za baraka, ya kwamba Mungu akusaidie, akupe uwezo, akufungue macho. Wanaodhani utaanguka waone unasimama. Wanadhani udogo ulioanza nao utafaulu waone mafanikio makubwa mbele yako. Hii ni Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani.
Kwa matangazo mazuri unayohitaji toka kwetu unayapata kwa njia bora tena ya kupendeza kabisa. Tuko hapa kwa ajili yako na tutahakikisha siku yako inakuwa nzuri tena ya kupendeza. Nasema hivi kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tena kwa matangazo ya kibiashara, una nafasi nzuri ya kutangaza nasi. Unaweza piga ama kuandika ujumbe mfupi 0748836127 ama 0768001740. That is our number. Unaweza andika ujumbe mfupi ama kupiga moja kwa moja, na ni jambo la maana sana pia kusimama na kituo hiki na fedha zako kutupa support ni kitu cha maana sana. Basi tuna nambari zetu pia pale za kutuma ulicho nacho. 625 625 ni paybill namba yetu na account number ni 01245085217800. Kwa wapenzi wa till number tujawacha nyuma, 4561468, that's our till number. Mungu akulinda watunze sana, awape neema na kibali mnapoendelea kumtendea makazi yake nzuri kabisa. Kipindi kizuri kabisa cha Mwanga wa Baraka, Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 za asubuhi hadi saa 7 za mchana, ukiwa nami nahodha wako Mathew Ndeva anasema karibu popote mlipo, na Mungu wa amani awalinde, awatunze na wabariki mno. Asante na karibu.